E bwana, vibe kama lote, na tuko na rais wa kikosi cha Yanga wana Jangwani ambaye ni Engineer Hersi. Tunafahamu aliweza kufanya ile press conference na baadhi ya waandishi wengi sana, lakini tuko na kubwa kuliko kuhusu ujio wa jezi mpya za kikosi cha Yanga wana Jangwani. Lakini pia kuna issue ambayo iliweza kuulizwa na baadhi ya waandishi wa habari kuhusu ujio wa jezi mpya. Jezi zitaweza kutosha kutokana kwamba kila mshabiki ana vibe sana na kuwa na jezi mpya za kikosi cha Yanga wana Jangwani, japokuwa kila mmoja amekuwa akitetea sana upande wake. Yaani nikianza na upande wa jezi za Simba Wekundu Msimbazi, nao pia wanaamini kwamba jezi bora kwa msimu huu zitakuwa ni za Simba, na pia kumekuwa na ushindani mkubwa sana wa kimaneno kwa jezi za Simba, lakini pia na jezi za Yanga wana Jangwani. Lakini pia Rais Engineer Hersi ambaye tunafahamu kwamba aliweza kuzungumza, lakini pia aliweza kujibu maswali kama yalivyokuwa yakiulizwa. Basi unaambiwaje kwamba kuna agizo lingine la kontena la jezi original kabisa, kutokana kwamba tayari kuna mkataba ambao umeweza kuingia na moja ya uzalishaji wa China wa jezi ambazo wanaamini kabisa zitakuwa ni bora, lakini pia zitaweza kufix kabisa kwamba yale malengo ambayo wanaamini kwamba kwa upande wa kufanya biashara na baadhi ya watu ambao wanahisi kabisa kwamba itawezekana siku kabla kuweza kufikia Yanga Day, basi itabidi jezi ziweze kuwa za kutosha na jezi ziweze kufikia kwa watu walengwa ambao wanaamini kabisa kwamba kuanzia wanachama, lakini pia na hata pia mashabiki ambao watamani kuweza kuzipata jezi kwa ubora, lakini pia kwa hali ya mali kabisa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunazidi kusubiri na haswa kwa siku ya Yanga Day ambapo kila mmoja amekuwa na vibe sana na siku ya Yanga Day. Kwa hiyo huenda kwa nafasi hiyo ambayo iliweza kuzungumzia kwamba jezi ziko nyingi sana, lakini pia ni shilingi 70,000 tu ya Kitanzania ambayo kila mmoja atakuwa ana uwezo kama akiamua kuweza kuchukua ile first kit, second kit au third kit, basi ni shilingi 70,000. Kwa hiyo kwa upande mwingine ukitaka jezi original yani ya kikosi Yanga wana Jangwani, basi price ambayo imeweza kutajwa yani bei ni shilingi 70,000. Japokuwa ameweza kuagiza container jingine kutokana kwamba kuna mahesabu ambayo waliamini waliweza kuyapiga kwamba, lakini wameona kabisa kwamba huenda jezi zisiweze kutosha, kwamba Yanga Day inakaribia ambayo ni siku ya mwezi wa 8, basi huenda jezi zikawa hazijatosha kutokana kwamba mashabiki wa Yanga wamekuwa na vibe sana, yani mashabiki wa Yanga wamekuwa na moto mkubwa sana kwenye upande wa kununua jezi mpya za kikosi cha Yanga wana Jangwani. Na iweze kufahamika kwamba ile influence kubwa ya kufanya jezi za kuuzika ni kutokana kwamba kikosi cha Yanga wana Jangwani, yani tukubali tukatae, lakini kwa msimu ambao umeweza kupita, yani kikosi cha Yanga namaanisha pia timu ya Yanga kwa upande wa Tanzania, hakuna timu iliweza kufanya vizuri, lakini pia timu bora ambayo imeweza kuingia kwenye historia ya CAF ambayo huenda kwa upande mwingine haikuwahi kuingia timu ya aina yoyote, yani sio Simba wala sio Azam, imezidi kupelekea kwamba kikosi cha Yanga, lakini pia hata mashabiki ambao wanazidi kuisupport Yanga wazidi kuwa na nguvu, lakini pia wazidi kuwa na morali sana kwa upande wa jezi mpya. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka, kama jezi zitakuja tofauti au zitakuja chini ya kiwango, basi kwa upande mwingine huenda mashabiki wataweza kupotelewa na ile hamu na pia morali ya kuwa na jezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine hesabu ya haraka haraka ambayo GSM imeweza kuipiga pamoja na Rais Engineer Hersi ni kuweza kuleta jezi nyingi zenye ubora wa hali ya juu, na nikufahamisha uwekezaji umeweza kufanya kwa 100%, yani kuna zaidi ya bilioni 7 za GSM katika upande wa kuweza kuleta jezi mpya za kikosi cha Yanga wana Jangwani. Kwa hiyo kwa upande mwingine mashabiki wa Yanga pia nizidi kuwapa ile nafasi ambayo kwamba wazidi kuwa wapole katika kuweza kusubiri jezi mpya za kikosi cha Yanga. Lakini bei kama nilivyoweza kuitaja awali ni shilingi 70,000 jezi mpya, yani achana zile jezi ambazo huenda zikawa ni feki, ambazo huenda zikauzwa maeneo kama ya Kariakoo, Karume pamoja na sehemu mbalimbali, na hata pia kuweza kuzitafuta zile jezi ambazo huenda pia kukawa kuna baadhi ya kuweza kugushiwa, lakini jezi mpya za uzi mpya wa mwaka 2023 lakini mwaka 2024. Yani ni kufahamisha, lakini pia ni kuibia siri kwamba ni jezi ambazo huenda bei yake iko rasmi kabisa, hakuna punguzo. Japokuwa huenda kwa upande mwingine siku ya Yanga Day unaambiwa Rais Engineer Hersi ameweza kusema kwamba huenda itakuwa kuna nafasi ya 15% ya kuweza kupunguzwa kwa bei. Kwa hiyo huenda ikatokea kwamba ukaweza kutolea jezi kwa shilingi 55,000 kwa jezi moja kama ni ya home au pia itakuwa ni away. Basi kwa upande mwingine kwa nafasi pekee kwa mshabiki ambaye anaipenda Yanga, lakini pia anatamani pia kuwa na uzi mpya wa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tunazidi kusubiri container liweze kuja, lakini pia rasmi kabisa siku ya Yanga Day ndio siku rasmi kabisa ambayo Kila mmoja atakuwa na uhuru wa kuweza kuchukua jezi ambayo anaamini kabisa anaweza kuipata, lakini kwa sasa hivi unaipata kwa shilingi 70,000, lakini ukitaka kuweza kusubiria siku ya Yanga Day basi ni shilingi 55,000, yani asilimia 15 ya punguzo la bei kwa kikosi cha Yanga wana Jangwani. E bwana, usisahau kuweza kushow love lakini na kusubscribe.